Kwenye ile chupa, wale kumbikumbi wanavyoruka, anadonoa, anakutana na chupa, anadonoa, anakutana na chupa, anadonoa, anakutana na chupa, na hakumbuki kwamba kuna chakula niende nikale. Atang'ang'ana kudonoa wale kumbikumbi kwenye chupa, hata kama hawafikii. Mwisho wa siku mdomo utaharibika, atakufa, maana hatakula siku nzima. Hasara kwenye banda itakuja. Haleluya, haleluya. Hiyo hasara tunayowatangazia maadui, watakuwa na tudonoa. Tuko kwenye chupa ya damu ya Yesu, tuko kwenye damu ya Yesu. Watakuwa natuona tukicheza cheza, wakirusha makombora, yatakuwa na warudia wao, wakitaka kufuta majina yetu, yatafutika ya kwao. Kwa nini? Kwa sababu yuko aliyetutolea dhamana ya maisha, yuko aliyekufa kwa ajili yetu. Hata kama watu hawatuoni kwamba ni watu wa heshima, sikia, muda tu umebaki. Subiri muda ukatuamulie, subiri muda ukatufikishe. Muda ukifika, sikia, tuliokuwa tunawabebea mizigo wataanza kutubebea sisi. Tuliokuwa tunaenda tunatuma kuombea chenji, watakuja kutuombea chenji wao. Kwa nini? Kwa sababu nyakati zinakuja za watu wanaofuta majina yetu, alafu wao yatafutika kwanza. Sisi kama Wayahudi mbele za Hitler tutaendelea kusonga mbele. Haleluya! Wanakuta soko ni moja lile lile mnakouza wote, soko ni huenda hata mnakochukua mzigo wote ni sawa, lakini lazima tutofautiane na sisi. Sisi tukienda kuchukua jola ya kitenge ile ile, sijui ya chapa gani ile ile, ikija dukani Roho Mtakatifu anaongezea nakshi zingine, anaongezea kuipaka mafuta mengine, wengine zinaonekana zimepauka, sisi ndio kana kwamba zinatoka kiwandani. Hata kama wamekuja kwingine watakuwa wanakopa, kwetu ni keshi keshi, kwa sababu Mungu wetu sio wa mkopo. Mungu wetu ni wa keshi, sio wa mkopo.